Katika njia au katika dini ya Mola wako kwa hekima. Kiongozi anatakiwa awe ana hekima. Kukosa hekima kiongozi ndio mwanzo wa kuzalisha migogoro na matatizo. Kukosa hekima. Unaweza ukaliona jambo baya, lakini jua njia na taratibu ya kuondoa ubaya ule, kuhakikisha bila kuathiri. Udhu ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika dini ya Mola wako kwa hekima. Lakini walmauidhatil hasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, sio mawaidha ya kumwambia mtu wewe utaingia motoni kwa sababu hujafanya hivi, wewe utaingia motoni kwa sababu huna ndevu, vitu ambavyo havina asili katika dini. Lakini pia vile vile mawaidha mazuri, namna gani kumvuta mtu kivitendo, yaani vitendo vyako viseme kabla ya kauli yako wewe, watu waathirike na matendo yako kama kiongozi, wasiathirike na maneno. Ndivyo ilivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa nukta moja tuliyoisoma kwamba miongoni mwa wale wahadhiri au makhatibu au wanaotoa waadhi au kiongozi, kwanza lazima awe msafi, alafu yeye mwenyewe asiwe na kashfa au tuhuma mbaya zinazoweza kumchafua kiongozi. Lakini pia vile vile unapokwenda katika hadhira ya watu, hata mavazi yako lazima yasionyeshe aibu. Unakwenda kwamba kanzu imepasuka au hujafunga kifungo au hujachana nywele, vitu ambavyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevitia katika utaratibu wa kuwa ndio mwenendo wake. Lakini kiongozi, hata unapojadiliana na watu, jua unaongea na watu gani. Je, watoto, watu wazima, wajuzi, vichaa, au watu wanaotumia madawa ya kulevya, au watu wasiojua, ili uelimishe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema jadiliana nao, kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo kwa kauli iliyokuwa nzuri. Kwa kiongozi lazima uwe una kauli njema, kauli nzuri, kauli mvuto yenye kuvutia wale ambao watakuwa wanakusikiliza katika mazungumzo yako. Mambo mengi yanayojitokeza, migogoro mingi inayojitokeza, matatizo mengi yanayojitokeza ni sisi viongozi kutofanyia kazi mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka kama nilivyoeleza, wala mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyo yazungumza. Na viongozi wengi imekuwa sasa wanazungumza kwa utashi wa nafsi zao. Ule utashi ndio unatufikisha katika migogoro, unatufikisha katika matatizo, unatufikisha katika mifarakano. Tukidhibiti hivi, mimi naamini hata wale tunaoongoza na sisi wenyewe tutaishi vizuri kwa salama na amani, na tutakuwa na njia nzuri za kutatua migogoro yetu kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama Waislamu wa Tanzania, kama tunaofanya kazi chini ya bendera na mwavuli wa Mufti, Mufti ana kauli inasema, jitambue, badilika, acha mazoea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amrehemu mja yule ambaye amejua nafasi yake akasimama nayo. Yaani mimi si sheikh wa mkoa, lazima nijue mimi mipaka ya kazi yangu, naongozwa na nani, na uongozi wangu mimi natumia nini. Kuna katiba ipo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao huo ndio mwongozo. Kwa hiyo nijue nafasi yangu mimi naishia wapi, natakiwa niseme nini, sitakiwi kuvuka wapi. Ninapovuka basi huko ndiko kwenda katika kuzalisha migogoro na matatizo yasiyokuwa.